Takriban asilimia 5 ya Wakenya wanaugua ugonjwa wa hernia au mshipa wa ngiri. Ugonjwa huu aghalabu huonekana kama uvimbe wakati kiungo ndani ya mwili kinapojitokeza kupitia sehemu dhaifu kwenye ukuta wa tundu, kwa kawaida kwenye tumbo au kinena. Dalili ni pamoja na uvimbe laini kwenye tumbo au kinena au kovu la upasuaji lililopita. Mshipa unaweza kuwa uchungu wakati wa kukohoa, kuinama au kuinua vitu vizito. Mgonjwa polepole huongeza uzito au ukubwa kwa miezi au miaka. Humu nchini ugonjwa huu hugharimu angalau 100,000 kwa upasuaji, jambo ambalo Wakenya wengi hushindwa kutokana na ugumu wa maisha. James, mfanyabiashara katika eneo la Changamwe, kaunti ya Mombasa, amepitia ugumu na madhila ya ugonjwa huo, na hapa anawapa tumaini wanaopitia ugonjwa huo ambao umemhangaisha lakini hatimaye akapona.
Kwa majina naitwa James Chengo Ngari, mimi ni mkazi wa Changamwe hapa Magongo. Nimeandaa shughuli hii kwa ajili ya kutoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu hali niliyopitia haikuwa hali ya kawaida, nami najua katika dunia hii kuna mtu mmoja ama mwingine ambaye anapitia hali kama hii. Ndio maana nimekuja kushukuru Mungu, kumtia moyo ili akipatikana na jambo kama hili asifikie mahali ya kuwa akate tamaa. Mwenyezi Mungu yupo na kila jambo liko na suluhisho, na hakuna jambo lisilowezekana. Hakuna mwisho kwa Mwenyezi Mungu. Wewe hata ukifika mwisho, Mwenyezi Mungu bado anaanzia pale mwisho wako na anakusaidia. Ndio maana nimeandaa sherehe hii, nipeane shukurani kwa Mwenyezi Mungu, hiyo peke yake basi.
Ameandaa sherehe kwa ajili ya kushukuru Mungu kwa kumpatia uponyaji. Ali Vincent, Benvin TV.